Na nikitoka kwako nakuja kwa H Baba na swali lako pia. Naomba usogee hapa basi kwa heshima yako. Kwa heshima yako sogea.
Asante sana, asante sana. Have a seat, my boss. Have a seat. Have a seat. Have a seat. Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Unajua ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu ambao wamefanikiwa ili kuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision. You made the right decision
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
to make successful of what you want.
Yeah. Yes, sure.
Harmonize, unakwenda kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda wamesikiliza, kila mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kwenda kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukiziimba zile nyimbo live. Na naomba nikwambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherehekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima. Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha jinsi gani mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndio nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake usitake. Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yote na kuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia. Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefuata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri. Hongera sana Watanzania, hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisapoti vya kwetu tunaweza kufika mbali.
Asante.
My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize. He is the only one artist that know the value of something like this.
Sure.
He is going to add value on this company.
Thank you. Thank you. Thank you.
He is going to give you what you need.
Thank you. Thank you. Thank you.
It's your time to shine.
Yeah, thank you. Thank you.
It's your time to shine.
Thank
You are going to make money through this activation. Hata hii Kurani, huyu anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, hata pesa yake rudi. Atafanyaje pesa yake rudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika mziki.
Yeah.
Nani anabisha kwa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Yeah. Thank you. Thank you. Okay. Okay, thank you.
You make your right decision.
Thank you.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you. Okay.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu H Baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31. Of course H Baba ni kati ya ndugu zangu ambao watakuwepo kwa sababu attitude ni nyimbo kubwa sana, umefanya vizuri na watu wanaopenda sana, so lazima there's no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa Palm Village? Karibu sana. Karibu. H Baba. Zungumza hapo. Maana H Baba kaenda shule mwanangu na mimi.
Jensen. Jensen.
MWIJAKU mwenzangu ana shule.
Onene na Lenso Kumageke H Baba mtoto wa Mwanza. Naitwa H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza, mwenye rekodi zake za dunia, msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii wote dunia nzima.
Kumbuka event inafanyika hapa Palm Village Dar es Salaam, sio Mwanza.
Mkesha. Mkesha tuko hapa. Bana, mkesha hakuna sehemu yote ya kwenda. Tunakutana Palm Village. H Baba kama H Baba. Sio mwongeaji sana kama mnavyojua, mimi sio mwongeaji.
Mimi ni mzee wa finishing. Yaani ujichanganye, mimi nafanya finishing. Niko na brother kakaangu ambaye na respect sana, bro wangu Jembe ni Jembe. Tuko na bosi hapa, lakini niko na bosi wangu pia Konde Boy Jeshi. Mimi ni bosi wangu pia, kwa sababu ni mtu ambaye kapigania maisha yangu mimi. Wote mnajua H Baba baada ya safari yake nilikubali muda wangu umekwisha, nikarudi zangu Mwanza. Asikubali kushindwa si mshindani. Kuna watu waishashindwa lakini bado wanajing'ang'aniza tu, ni muda wa Konde Boy Jeshi. Mimi nilishindwa nikarudi home, lakini simu iliita moja tu ya Jembe ni Jembe, akasema H Baba, mdogo wako anakuita huko hapo hapo ulipo. Mchopa naye akapiga bana, unahitajika huko. Safari yangu ilikuwa ni moja tu. Leo niko na Jeshi kwa sababu ni mtu ambaye anathamini sana sisi wasanii wa zamani kuwepo na tupo karibu naye, sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa wasanii wa zamani wote, yeye ni marafiki zake. Tarehe 31 au mkesha mwaka mpya, mimi nitakuja na surprise kubwa sana kwa Jeshi. Yeye mwenyewe hataamini na hataamini kabisa, na nyinyi hamtoamini kabisa kitakachotokea. Fika ndio utajua nini kinachoenda kufanyika. High school ni habari ya mjini, wengine wanajikongoja, sisi tunaenda, tushavuka baba. Ukiumia umia, jiumize zaidi, sisi tutaendelea kukuumiza zaidi. Tumeua, tumeua baba, Jeshi umeua.
Shukrani baba. Nimalizie kusema asanteni sana ndugu zangu. Nashukuru, nawapenda sana. Bila nyinyi waandishi hakuna Harmonize, hakuna Konde Music Worldwide, hakuna Konde Gang. Asanteni sana, tukutane tarehe 31. Hapa vile. Thank you so much. Appreciate it.
Some questions?
Uliza tu hapo swali lako mbio vipi?
Mimi kwa rafiki ya kumshukuru brother kwa sababu ni mtu amenifanya alinifanya nibadilike maisha nilivyokuwa mwanzo maisha yangu na sasa hivi tofauti na namshukuru sana.
Siku ya sasa. Kwanza na waandishi wa habari swali. Swala ticket kama alivyosema kwamba endelea kufuatilia mitandao ya kijamii inayomhusu Harmonize pamoja na Pavillon. Utapata kujua kwa uwazi kabisa kwamba ticket ni kiasi gani, lakini naamini kwa sababu ukumbi ni mkubwa alafu ni mpya, watu hawajawahi kuona, kutakuwa na reasonable tickets ambazo zinamfanya kila Mtanzania awepo.